Sudi wa boda.
Nilikuweka moyo wangu mezani.
Shafika.
Eh, haya tutaonana. Si hela yako nilikupa?
Eh, yangu ulinipa.
Eh, haya.
Sasa unajua dadangu, da, saidia basi namba zako basi maana.
Bye. Au umeanza?
Sio nimeanza. So unajua mimi ni boda, tunaonana kila siku.
Sasa shida ni nini? Hata kama mimi nina boda wangu leo imetokea tu emergency ndo nimekuchukua wewe.
Basi mimi naomba tu namba zako.
Hapana.
Tunawasiliana. So unajua sisi ni boda.
Sina hiyo tabia kuwapa boda namba yangu ovyo.
Yaani boda ni emergency, boda ni emergency.
Nina namba yangu, nina boda wangu kwa hiyo huyo huyo.
Da. Sasa damu kama nataka tu tuzoee kama kwa sio mgeni kuna haya maswala.
Ah, hapana. Mgeni kwenye nini?
Yaani mimi kwa namba yako unashinda kunipa.
Haya maboda wengine sijui mkoje. Kumbeba tu mtu siku moja ushaanza mambo yako.
Sasa tukoje wapi? Sasa kwani kuomba namba kwani dhambi?
Emu acha ujinga huko, mimi na wai zangu kipindi. Bye.
Ah, sawa bana linga, haya maisha tu. Kwenda zako huko. Ada namba tu nazingua.
Iliyo stori zake mizigo. Rafiki simama, mawazo yanapita, kesho itafika, lakini itakwaje?
Ona hii.
Nini tena?
Unaona?
Aha. Nini?
Ah, anyway, acha.
Nani huyo?
Ukumbuke. Ehe, nimekumbuka kitu.
Aha, niambie.
Leo wakati nakuja chuo nikakosa nanili boda. Nikakutana na bodaboda fulani hivi, yani unajua hata simuelewi.
Ulimsimamisha tu bodaboda yoyote?
Eh, mi nilikosa boda wangu. Ikabidi tu nisimamishe yote anilete chuo. Nakwambia.
Mbona mabalaa we mtoto ungetekwa. Ikawaje?
Nihurumie tu ndugu yangu.
Eh, ikawaje?
Maana nimekuja mpaka pale getini. Tumefika. Si anaanza kunisumbua eti anataka namba. Yaani mtu ndo nimeonana naye siku hiyo moja. Eti anataka namba.
Aha.
Ungekuwa wewe ungefanyaje?
Ila boda wa siku hizi ukampa, usiniambie ukampa.
We, nampa wapi? Hey, yaani mimi sitaki shobo.
Aha.
Waniache kwanza. Yaani waniache.
Yaani wewe.
Hizi nyakati za mwishoni sitaki kelele na mtu. Sitaki, yaani sitaki chochote.
Yaani walikosea kitu kimoja. Kwani pale kwenye kile ile stendi pale ya bodaboda kukuta nani boda fulani anaitwa Sudi?
Sijamuona, si ndio maana wewe si nimekwambia nimepita hivi nikakosa boda ndo nikaamua kumuita yule ambaye nilikuwa namuona njiani.
Yaani mie ndo napandaga boda ya Sudi. Yaani kaka wewe ni mwaminifu. Yaani napendaga bure yule boda wangu jamani.
No, usiniambie.
Hana hata shida, yaani hana hata shida ya makorokoro ama ya ziada ya pembeni pembeni haya. Hana. Yaani hata msingefika huko.
Yaani boda kama hao ndo vizuri. Yaani kama hao unachukua tu namba unakuwa unapigia, lakini wengine wa kuokota okota huku wasumbufu kama nini.
Aha. Pole mama.
Unashangaa ni mtu yaani linatia hasira.
Ndo urudi baadaye nyumbani kwako ukutane naye tena.
We, namkwepa, namkwepa, sitaki.
Akusumbue. Sudi, yaani Sudi ndo boda mwaminifu nikwambie. Yaani kushauri tu.
Basi mimi ngoja niwe tu namtafuta Sudi.
Au kuachana namba yake.
Eh, hamna shida, niwekee tu, utanipa baadaye.
Nafikiri hata ninayo. Basi nitakuandikia baadaye maana simu yenyewe nasi ni chachaji huko class huko.
Haya, sawa.
Haya mambo mengine lakini.
Ah, mambo mengine fresh, umejiandaje na yui?
Nilikuweka moyo wangu mezani, wewe ukacheza kama huna hatia. Sura yako ilicheka mbele ya watu, nyuma ya mgongo ukachoma kimya. Nilijua penzi ni safari, sikujua kuna visima vya sumu. Ulinipa joto la mikono, kisha ukacha baridi ukazidi. Na sasa natazama machozi yangu sakafuni, sauti yako inanirudia kama kadi isiyochaguliwa. Nilikupenda kwa mikono miwili, wewe ukachukua bila aibu. Mapenzi ni kama mchezo wa karata, kuna muda unachekena,
Kijana vipi bwana?
Ah, kama
kuna muda unalia.
show naelekeza.
Hapa na muda wa kazi.
Kaka, kazi yenyewe si ndio hizi? Mimi popote kambi kaka.
Kambi kiaje tena umesimama hapa? Au ndo
Kwamba nimesimama hapa kaka. Mimi nakwambia napiga kazi na maisha. Hapa unajua nini? Kuna mtoto fulani sawa.
Nilimleta asubuhi mwanangu akanianzia kanamba, nielewa. Kwa hapo nipo.
Wewe mambo yako hujaachana tu bado uni unao.
Ah.
Fanya kazi kijana, utajenga lini sasa?
Sasa kazi zenyewe ndio hizi afu unajua mwanangu nawe unataka kujaisha mambo ya kiwaki.
Hapa utajenga lini sasa?
Wewe una mambo kama ya Sudi. Ah.
Sudi, mimi sina mambo kama ya Sudi.
Wewe una mambo kama ya Sudi mwanangu.
Hapana kijana.
Sudi mwenyewe hivi hivi kidogo tu akamwambia kaka mwanangu asubuhi mchana pia kazi kazi na dawa kaka.
Badilika kijana, utojenga kabisa.
Ah, wapi wewe. Kwanza bora umeacha sababu unanipigia kelele kutata boda yenyewe huna leo.
Boda yangu ipo nani gereji pale inatengenezwa.
Ah. Basi kachukue na kafanye kazi.
Ndio sasa hivi saa ngapi hapa? Muda unaruhusu bado aliniambia nusu saa kwa taashamaliza.
Yaani unajua mwanangu mimi nakuonaga mtu wa maana kumbe una mambo ya kiwaki. Ah.
Kiwaki aje sasa? Badilika kijana.
Yaisha mwanangu. Nibadilikeje kwani sipige kazi hapa? Ah, kwani kazi nikijua ni kazi?
Ah, shauri zako.
Ah, wewe unayaisha bana.
Kupenda kwa mikono miwili, wewe ukachukua bila aibu. Mapenzi ni kama mchezo wa karata, kuna muda unacheka na kuna muda unalia.
Oa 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 bata.
Kama kawa mwanangu.
Ila ile kama kawa mwanangu.
Naona shaingia. Mimi kwa naona napiga zangu chai hapo.
Uko wapi?
Kwa zangu hapo naunga msosi.
Ah, msosi.
Eh.
Mambo yako dati nini?
Sema unajua nini mwanangu?
Niambie.
Ah mwanangu we. Sasa hivi mwanangu watoto nawapeleka watoto mwanangu. Sasa hivi yani ni humu nawapeleka tu.
Otherwise.
Eh mwanangu, sasa hivi yani sasa hivi nikienda na abiria namsha pale chuo pale, afu na kaa kiti cha nyuma pale hivi. Na watoto wakitoka na mimi natoka nao.
Ah ah.
Kidogo tu kanamba, tuondoke.
Hii hapa.
Kaka sasa hivi mimi siwalazi da.
Kitengo kitengo.
Eh, ni noma.
Yaani sio kinyonge mwanangu.
Hivyo mwanangu.
Watisha.
Sasa hivi natisha.
Ah, sema uzingatie sasa unakuwa makini, si unajua?
Ah.
Eh?
Wewe mwanangu ni mzee wa mikoa.
Eh.
Mimi niko paka kodi za mademu, wewe unasema si mara oh, si wewe mwanangu umesami umeendekeza mademu. Mademu nimeendekeza wapi kazi na dawa kaka?
Hamna. Ah ah, wewe mwanangu sio kazi na dawa. Yaani wewe shida yako si nikwambieje. Sema wewe utakuja kujua tu. Nakwambia.
Kupigwa.
Ah, wewe kupigwa, wewe unachukulia poa.
Ah. Wewe.
Wewe unachukulia baridi.
Ni ngumu. Mimi nakwambia.
Ah, mimi usikia mwanangu mimi hapa mjini kitambo. Unaelewa? Alikuwa ni konta muda mrefu. Kwa hiyo najua njia zote mwanangu. Kwa hiyo sio unaniambia na ambako unapita sasa hivi wewe mimi nilifika.
Shida mwanangu wewe Sudi, yani wewe mwanangu Sudi shida yako wewe. Ni kama mshikaji wako Amani, yani mmeendekeza sana kazi kuliko mapenzi.
Ah, mwana wangu chuma hii.
Kazi na dawa.
Sikia mwana chuma hii hapa mjini. Ipo hizi? Hizi? Hii hapa. Sasa wewe mwanangu hapa bado mkataba mwanangu, afu zingatia wanawake. Mimi nakwambia mimi nakuangalia tu mwanangu. Wewe usizingatie babu.
Mimi kaka napiga kazi kama ipo ipo tu.
Sikia mwanangu. Punguza mwanangu. Yaani umeendekeza wanawake kinoma cha jana. Sure.
Ah, sasa ila sinazo mwanangu napiga boda.
Mimi nakupanga. Ah, mimi nakuchana. Yaani kama kabisa msela, kama mwana. Yaani umeendekeza wanawake sana mwanangu, punguza. Unaelewa? Eh, mwanangu punguza. Yaani wewe adjust mwanangu, wanawake wapo tu mbona wanawake waweza kaisha wewe. Ona kwa uzuri unaona mwanangu biskali kali si vesti si mwaka ngapi mwaka ngapi? Yaani hivi. Rundo. Mimi nakuelekeza mwanangu. Wala hata kama waishe mwanangu hapo yaani usikia kama ni ile sedia. Sedia wanaondoka kwa mwaka wa tatu. Afu anaingia kizazi kipya mwaka wa kwanza tena 2009 hapo. Wa moto.
Sia mwanangu Sudi mwanangu.
Oya.
Sia mwanangu hilo umeongea neno. Mwanangu hapo nimekupata mwanangu, chukua gwala.
Mimi nakuchana mwanangu.
Sia mwanangu hilo neno.
Wewe adjust mwanangu.
Mimi nitafanyia kazi mwanangu.
Usiendekeze sana mwanangu.
Ah.
Sio fair.
Maki unajua siku hizi mwanangu nimezoea chuo nikienda na ganda mwanangu, subiri watoto piskali.
Ah ah. Yaani masuala mwanangu anaga tuzo. Yaani ama siku utakao utapewa tuzo ya kuwa na mwanamke bora. Au ile tuzo ya kuwa na wanawake wengi haipo hiyo mwanangu.
Sasa hii mwanangu hapo nimekupata mwanangu.
Wapo ni wewe tu angalia maisha yako na kuenda mwanangu. Wanawake adjust, wanawake punguza. Wanawake sio fair, unaelewa?
Mama. Ondoka. Live mwanangu. Sema mwanangu, haina no, mimi nimekuelewa mwanangu.
Eh.
Mimi nitafanyia kazi mwanangu.
Zingatia, zingatia. Hapo vipi leo unatokea leo nani kiwanja?
Mapema viwanja, mimi na viwanja na mapema sana.
Sasa umeona? Ah jamaa wewe. Ana mambo yako yani.
Mimi na viwanja mwanangu. Ah, siwezi viwanja peace.
Viwanja peace.
Nilikuweka moyo wangu mezani, wewe ukacheza kama huna hatia. Sura yako ilicheka mbele ya watu.
Sudi wa